Kipindi cha Ukristo na karibu katika mtiririko wa vipindi hivi vinavyohusiana na mambo ya vijana katika maisha yao ya kawaida na maisha yetu ya kila siku. Kwa kwanza tulianza na mtiririko mzima wa kuzungumzia maisha toka uchumba hadi ndoa kwa vijana, na tunafikia katika kipindi chetu cha leo tukiwa na mada ambayo inazungumzia juu ya uhalali wa kuachana kwa wanandoa. Mimi nikukaribishe mtazamaji popote pale ulipo, karibu tuungane katika kipindi chetu cha leo na mada yetu ikiwa je, kuachana ni halali au je kuna kuachana katika ndoa? Sio mwingine mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Chikoga ndio nitakuwa naye siku ya leo, na yeye ndio atakayetupa nafasi ya kutupatia somo hili zuri kabisa ambalo linahusiana na habari nzima ya kama kuna lolote lile ambalo linaweza kukufanya uachane na mwenza wako kwa sababu iwayo yoyote yule. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana. Twende kwenye mtiririko wetu.
Ni mtiririko wetu kwanza ni kusalimu wewe msikilizaji wetu ambaye unatufuatilia. Neema ya Kristo iendelee kuwa pamoja na wewe, lakini pia nguvu zake ziwe pamoja nasi katika endelevu ya somo hili. Na majina yangu ni Kasisi Peter Hodram Chikoga, natumika Kanisa Anglican Tanzania, Diocese ya Dar es Salaam, na niko mtaa wa Mtakatifu Agustino wa Hippo pale Tuangoma. Somo letu bado linaendelea la ndoa.
Na ndoa.
Somo letu bado linaendelea la ndoa, na kipengele cha leo, je, ni halali kwa wanandoa kuachana?
Naam. Kuachana. Hilo ndo somo la leo.
Hilo ndio somo la leo. Tukikumbushana kwa kipindi kilichopita, tulitazama tu mambo yale yanayofanya ndoa idumu.
Naam.
Tulisema hekima na ufahamu, na tulichambua vizuri sana pale.
Na ufahamu.
Tulichambua vizuri sana. Sasa leo tuanze kwa swali hili. Je, ni halali kwa ndoa, wanandoa kuachana? Tukienda kwenye Biblia, kitabu kile cha Malaki sura ile ya 2 na ile aya kuanzia ya 15 na ya 16. Neno la Mungu linasema, hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. 16. Maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli.
Mungu anachukia kuachana. Tena anasisitiza kwamba asema Bwana Mungu wa Israeli.
Wa majeshi, Mungu wa Israeli. Naye aifunikizaye nguo yake kwa uzalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana. Kwa hiyo tukianza na swali hili moja kwa moja, Mungu anachukia kuachana. Maana yake jibu limeshapatikana, hakuna kuachana.
Mpaka hapo hakuna kuachana.
Sasa kwa nini watu wanaachana?
Wanaachana.
Na ndipo sasa nataka twende kwenye kipengele cha nguvu ya kusamehe. Nguvu ya kusamehe. Lakini tukikumbuka kwamba Mungu anachukia kuachana, kwa sababu yeye mwenyewe alisema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Kuachana. Mwanadamu asikitenganishe. Tena kwa herufi kubwa.
Yes, kwa herufi kubwa kabisa, asikitenganishe. Sasa tunapokwenda kwenye nguvu ya kusamehe, na huko tutapata majibu kwa nini watu wanafika kiwango kila mmoja anachukua maamuzi ya kuachana na mwenzake. Sababu ni nini? Tutakutana nayo huko ndani ya somo. Waefeso sura ya 4 aya ya 31 na 32 anasema hivi: uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Amen. Amen.
Neno msamaha ni neno jepesi sana kulitamka kinywani, lakini ni neno pana sana katika maana. Ni neno jepesi kulitamka kikawaida pasipo kukosewa, lakini Kwa watu wengi neno msamaha ni neno gumu sana kulitamka toka moyoni, hasa pale wanapokosewa. Lakini nataka wanandoa watambue zipo siri kubwa sana katika kusamehe ambazo shetani hapendi wana wa Mungu wazifahamu. Tukirudi kwenye neno samehe, maana yake ni kuacha kuhisi hasira juu ya mtu ambaye amekuumiza, amekukwaza au kukuuzi. Pia kuacha kuhisi hasira juu yako mwenyewe. Kishindo, kuna wakati mwingine mtu mpaka anajikasirikia yeye mwenyewe, anajichukia, anajikatia tamaa, haoni tena thamani ya yeye kuendelea kuwepo kwenye ndoa.
Kabisa, maana anajichukia kabisa.
Kwa hiyo hiyo hasira haitakiwi kutawala kwenye maisha ya mwamini, maisha ya mtu wa Mungu. Lakini maana nyingine ya msamaha ni kutolipiza kisasi, japokuwa unayo haki ya kulipiza kisasi.
Kisasi. Na hapo ndo pagumu hapo. Mtu umetendewa na unahisi kabisa kwamba hii kitu si jinsi ya kuitoka,
Hapo yes, na ni haki yangu kabisa.
alafu mimi nimekusamehe.
Ya. Kwa hiyo msamaha ni kutolipiza kisasi, japokuwa una haki ya kulipiza kisasi.
Kisasi.
Ni tendo la imani na tena la hiari. Kwa nini? Kwa sababu unayo sababu, una uwezo, una haki ya kulipiza kisasi kutokana na yale yaliyokuumiza. Kwa hiyo hiyo ni msamaha. Na utasoma kwa wakati wako Warumi 12:19, lakini Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu sura ya 18, 18 hadi 22. Lakini siku zote maisha yako, siku zote kwa wewe ulioko kwenye ndoa, yakitawaliwa na Roho Mtakatifu, wewe utakuwa ni mtu wa kusamehe na kuachilia. Unajua Kishindo, kuna kusamehe na kuna kuachilia.
Maana kuna ile kauli sasa, nimekusamehe lakini sitakusahau.
Hapo moja kwa moja hujasamehe.
Hujasamehe.
Wanaosamehe wanahasahau, wanaachilia, wanafuta, wanaondoa, alafu maisha yanafanyaje?
Usahau. Yanaendelea.
Yanaendelea. Ngoja nimwambie mtazamaji wetu, unajua kusamehe kuna kufaidia kwanza wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Kwa sababu ukiendelea kuweka ule uchungu, tutaona hapo mbele nini kinatokea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kutawala maisha ya mwamini. Yeye ndiye anayetusaidia kutupa nguvu za kusamehe. Kishindo, ni kweli kabisa, kuna matendo mengine tunatendewa bila Roho Mtakatifu Kishindo huchomoki, utoboi.
Huwezi, huwezi. Wanasema huwezi kutoboa.
Lakini tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu, Yesu Kristo, pale anapomtumia Roho wake kutusaidia.
Atutiaye nguvu, naam.
Na mimi ninaomba juu ya ndoa inayotusikiliza leo. Inawezekana ipo kwenye wakati mgumu. Muiteni Roho Mtakatifu, muiteni Yesu Kristo, yeye atawasaidia. Na kusamehe ni hali ya kuachilia toka moyoni yale uliotendewa na mtenda na kufuta kabisa, ili asiwe makosa tena.
Tena.
Kwa nini? Kwa sababu unapotendewa vibaya, kinachoathirika Kishindo ni moyo. Na ndio maana Mithali 4:23 amesema, linda moyo wako kuliko yote unayoyalinda, maana huko ndiko kunakotoka chemchemi za uzima.
Ulindavyo. Chem chem. Amen.
Moyo ukijeruhiwa, moyo ukiumizwa, chemchemi za uzima haziwezi kuwepo. Na hapo ndipo sasa watu wanapoishi maisha ya msongo wa mawazo kila itwapo leo.
Leo.
Achilia, samehe. Kishindo, tumekutana na simu nyingi sana hapa katikati, Lakini moja hapo ni hiyo, watu wanaweka vitu moyoni.
Moyoni.
Watu wanawaweka watu moyoni, wanawabeba, wanatembea nao, wanakula nao.
Wanawabeba.
Watu waliowaumiza wamewaweka kwenye moyo. Unachotafuta ni kuja kuondoka kwenye hii dunia kabla ya wakati wako. Na ndio maana kwenye Wafilipi 4:4 anasema sasa, furahini siku zote. Tena anasema furahini.
Furahini.
Moja ya kanuni ya kuishi maisha marefu ni kufurahi.
Ni kufurahi
Ukiwa mtu wa kukasirika asubuhi mpaka jioni, unapunguza siku zako za kufanyaje? Za kuishi.
za kuishi.
Furahi mwana wa Mungu, enjoy mwana wa Mungu. Maisha ni haya haya, na kile ambacho Mungu amekupatia ni hicho hicho, na ataendelea kukuongezea. Lakini hakikisha moyo wako hauingizi vitu ambavyo vitafanya majeraha yatokee huko ndani. Mtu anapokosewa, ndani yake anazaa uchungu. Uchungu unazaa chuki. Chuki inazaa hasira. Yuko mtazamaji anatusikiliza sasa, atakuwa anakubaliana na mimi kabisa kwamba mwenye uchungu lazima atakwenda kwenye chuki, lazima atakwenda kwenye hasira. Na haya matatu mara zote huambatana pamoja pamoja, yanakwenda pamoja haya.
Naam.
Usipoyadhibiti toka moyoni mwako kwa msaada wa Mungu kupitia mwana wake Yesu Kristo aliyetufia msalabani, basi utaruhusu mlango wa shetani kukutawala. Na kamwe usiruhusu mlango wa shetani kutawala ndoa yenu, kutawala maisha yenu, bali Mungu atawale maisha yenu.
Mchungaji, kuna andiko moja sikumbuki vizuri, lakini inasema kuna, nadhani ni Mafarisayo walimuuliza Bwana Yesu, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa sababu yoyote ile?
Ndio. Aha.
Na Yesu akawajibu
Akawajibuje?
kwa sababu ya zinaa na ugumu wa mioyo yenu, kitu kama hicho.
Zina.
Kwa hiyo na sisi
Ngoja nikutafsirie Kishindo. Na hilo andiko limekuwa watu wamelibeba sana na kuhalalisha kwamba pale imehalalishwa kuachana. Lakini lile andiko lina tafsiri iliyojificha sana. Kwa sababu Yesu huyo huyo hawezi kuwa anachukia kuachana alafu huyo huyo aruhusu kuachana.
Alafu baadaye
Hapana. Kuna hilo neno lazima tutakuja kulitafakari kwa kina hapo mbele, neno hilo linaloitwa zinaa. Na pia tutakuja kuangalia kina nani waliozungumziwa pale. Tutakuja kulichambua Kishindo. Na nilitegemea kabisa kwamba nitalikuta kutoka kwako, nitalikuta kutoka kwako.
Ndio ulize.
Lakini tutalitazama kwa mapana yake kabisa kabisa.
Amen, amen, amen. Amen.
Na watu wataelewa kwamba pale si kwamba palitupa uhalali wa kuachana. Amina Kishindo.
Amen.
Na tukiendelea sasa na kipengele chetu, pale unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuanzia hapo unakuwa umetangaza vita na shetani na majeshi yake, kwa maana mapepo waovu, unakuwa umeshatangaza vita. Unajua wengi wanafikiri ukishaokoka tayari unatakiwa kurelax, umeshamaliza.
Kabisa.
Pale ndio umetangaza vita, kwa sababu shetani hana shida na walio wa kwake.
Vita ndio inaanza.
Shetani ana shida na wale ambao wametoka kwenye himaya yake, wamerudi kwa Mungu aliye hai, kwa sababu huko ndiko walikozaliwa. Walitembea njia isiyo sahihi hapo kati, wakaja kwenye himaya ya shetani. Wakitoka pia kuja kwa Mungu, hapo ndio vita inapoanzia. Na Kishindo, shetani akishindwa kukupata wewe, huwa anatafuta mbinu ya kumpata na kumuingia mtu mwingine ili akukwaze, nawe ukikwazika ndipo shetani anapata nafasi ya kukuingia na kukutawala kupitia uchungu, chuki na hasira.
Wapendwa, tukishinda hapo kwenye uchungu, chuki na hasira, tumefaulu kwenye kusamehe. Lakini tukivikumbatia na shetani akaviweka na kututawala kupitia hivyo, ni ngumu sana kusamehe. Leo hii Kishindo, viongozi wa dini wakati mwingine unakuta wanaanguka kiimani kwa kushindwa kusamehe. Huduma nyingi za neno la Mungu zimekufa kwa sababu ya kutokusamehe. Kishindo, makanisa mengi yamevunjika na kutengana kwa sababu ya kutosamehe. Ndoa nyingi sana nyakati za leo zinavunjika kwa sababu ya kutosamehe. Makampuni mengi, Kishindo, yamevunjika kwa sababu ya kutosamehe.
Samehe.
Watu ndani ya familia moja wanatengana kwa sababu ya kutosamehe.
Kusamehe.
Yote hayo chanzo chake ni kutosamehe.
Kusamehe.
Unakuta mfano mkurugenzi anakwazana na meneja, alafu kampuni inapoteza mwelekeo, utendaji mbovu unaingia na hatimaye kufa kwa kampuni. Lakini chanzo chake ni nini? Kuto kusamehe.
Kusamehe.
Wanandoa wanatarakiana kwa sababu ya kutosameheana.
Kusamehe.
Akili ya mwanadamu ni rahisi kunasa mabaya kuliko mema.
Kabisa.
Unakubaliana na mimi, Kishindo?
Kwa sababu mambo mema pia huwa hayavumi, lakini anavuma zaidi yale ya mabaya. Mchungaji, hapo ukikosea kitu tu kesho asubuhi kwenye mitandao ya kijamii.
Yes. Kishindo.
Lakini ukitenda mema mazuri, umefanya jambo jema, aliendi kokote, anaishia pale pale.
Kishindo. Yaani hata tunapokuwa tunasimama kutangaza neno la Mungu, Kishindo, ndani ya dakika 45 35 mtu anaweza akatoka pale na baya moja tu, halafu likawa limefuta mahubiri.
Yote.
Yaani ukimuuliza mahubiri ya leo yalikuwa moto, wewe nini ulichopata?
Umepata.
Atakwambia kitu hiki kimoja tu.
Kimoja. Naweza kwambia mimi amenikwaza bwana, kuna kasema.
Yes. Kwa nini? Kwa sababu ubaya unasambaa kwa haraka kuliko wema. Na ndio maana Mungu alisema kabisa ubaya unaondolewa kwa wema. Siku zote wanandoa, mnisikilize, ubaya hauondolewi kwa ubaya, ubaya unaondolewa kwa wema.
Kwa wema.
Ndio maana siku zote watu tunasema hasi jumlisha hasi sawa sawa hasi, lakini hasi jumlisha chanya sawa sawa chanya. Haya ni mahesabu ya kiroho.
Ndio, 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 ndio.
Na ndio maana hata kuna mahali anasema palipo na nuru giza halikai, na hali kadhalika palipo giza nuru ikija giza inakimbia yenyewe.
Giza haliwezi kukaa. Giza inatoweka.
Kwa hiyo maisha ya ndoa yanatakiwa yatawaliwe na nuru, na aletaye nuru ni Yesu Kristo.
Kristo.
Haleluya.
Amen.
Kishindo, pale unapokwazika ndipo shetani hukuletea hati ya mashtaka kwenye mawazo yako. Utasikia sauti ikikwambia, yaani fulani akufanyie hivi kabisa, halafu umsamehe kirahisi hivi hivi tu.
Hivi hivi tu.
Hapana, ni lazima umkomeshe ili akutambue wewe ni nani.
Ni nani?
Hakuna nitakukomesha maisha, hakuna kukomeshana, wana wa Mungu, ni kusameheana.
Tena sisi nitakukomesha.
Lazima uishinde hiyo sauti. Kishindo, hiyo sauti huwa inakuja na inampa mtu tunasema morali kwamba hapana, nitaonekana mjinga. Na ukiisikiliza hiyo sauti utasema kweli, haiwezekani kabisa. Yani tena, yani atanitambua mimi ni nani. Utaona shetani anakukumbusha juu ya tukio jinsi ulivyotendewa, anakukumbusha na ya nyuma pia.
Nakumbusha na ya nyuma pia.
Na atawatumia watu wengi sana watakaokuja kwako kuleta ushauri mbaya wa kukuzidishia uchungu ndani ya moyo wako mpaka unaweza shindwa kabisa hata kula kabisa.
Na hapo ndipo itakapokupelekea mpaka unakuta unaishi maisha ya msongo wa mawazo, hatimaye vidonda vya nini? Vya tumbo vinakuja.
Vya tumbo.
Unajua Kishindo, vidonda vya tumbo vinaanzia kule.
Na pressure yetu inavima.
Shetani akishavuruga moyo wa mwanadamu, baada ya pale kinachotokea ni appetite ya kula inapotea. Kwa hiyo wakati ambapo ulitakiwa kuingiza chakula cha kimwili, unajiona umeshiba, alafu unakaa pasipo kuingiza chakula, alafu ule utumbo wa chakula unakuwa unadai haki yake ya kupata chakula, alafu chakula hakijaingia. Kinachotokea, ule utumbo unaanza kujikunja. Unapojikunja, kadiri unavyokaa pasipokula kwa muda mrefu, kunatokea vitundu vitundu. Tunaingia sasa kwenye science hapo. Kunatokea vitundu vitundu. Vile vitundu sasa ndio vipimo vikicheki vitaona ni vidonda
Vidonda vya tumbo.
Lakini chanzo chake ni nini? Ni ile hali ya kuishi na uchungu na hasira na chuki, hatimaye appetite ya kula inafanyaje?
Inapotea.
Inaondoka. Ondoka hapo katika jina la Yesu.
Amen.
Raha jipe Mwenyewe.
mwenyewe.
Kasirika saa 12, hakikisha mpaka saa 12 jioni umemaliza.
Uchungu umeondoka.
Uchungu umeondoka. Usiende kitandani na huo uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mara nyingi utakuta anayekukosea ni wa karibu sana, Kishindo. Si Biblia imesema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Na ili neno nyumbani mwake tafsiri yake ni kubwa sana.
Nyumbani mwako.
Si tu wale uliozaliwa nao tumbo moja, hapana. Watu wa nyumbani mwake manake ni wote wanaoletwa kuwa karibu na wewe. Yes, ambao umetengeneza mazingira ya kuwaamini. Hao ndio watu wa karibu sana na wewe, na inawezekana kabisa ni ndugu, rafiki yako ambaye usingetegemea kabisa kwamba angekukosea, lakini kwa sababu yeye si Mungu wala si malaika, anaweza tu kukosea na kukuumiza. Jambo la msingi ni kutambua moyo wa kusamehe. Kwenye Mika 7 mstari wa 6 ndio tunakutana na hilo neno, lakini pia Mathayo 10:36, adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Mwake.
Ni kweli umeumizwa moyo wako, hauna raha, hauna amani wala matumaini yoyote yale. Inawezekana amesababisha kweli huyo mtu ufukuzwe mpaka na nini? Na kazi, kwa kosa ambalo hujalifanya.
Na kazi. Hujafanya.
Ni kweli kabisa. Amesababisha umeachana na mume wako na mke wako. Ni kweli. Kwa wakati huo ukijitazama, uwezo wa kumzuru unao, sababu ya kumzuru unayo, na nia ya kumzuru unayo, na kila mtu unayemsimulia habari hiyo anakuambia, mbona wewe mjinga hivyo, unachelewa nini? Mimi nisingemwacha. Kwa wakati huo moyo wako umejaa uchungu, chuki na hasira, lakini kwa mbali sana, kwa mbali sana unasikia sauti ndani ya moyo wako ikisema msamehe.
Sana.
Kishindo.
Hapo ndo kwenye shughuli hapo.
Msamehe. Hiyo sauti nawe unayoisikia kwa mbali, hiyo ndiyo ya kuibeba. Na ukishamsamehe ni faida kwako wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Sababu za kusamehe. Kwa nini tunasamehe? Ya kwanza ni agizo la Mungu kuwasamehe wote waliotukosea.
Kosea.
Ni agizo la Mungu. Mathayo 6:14-15 anasema kabisa kwamba mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe na ninyi makosa yenu.
Makosa yao, Aliye mbinguni atawasamehe. Amen.
Cheki 10, ile 15, msipo wasamehe watu makosa yao, na Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Amen. Hata wasamehe yenu.
Ni agizo. Kwa msamaha ni jambo la lazima kwa mteule wa Mungu. Kusamehe ni sheria ya rohoni ya lazima kwa mwana wa Mungu, kwa sababu usiposamehe watu wewe ni muuaji.
Wa Mungu
Biblia imesema kabisa hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3:15, usiposamehe unaonekana kama nini?
ni muuaji
Muuaji. Sababu ya pili, unamsamehe mtu kwa sababu unampenda. Na kumbuka, upendo hustiri wingi wa dhambi.
wa dhambi.
Waraka wa kwanza wa Petro 4:8. Mtu mwenye upendo Kishindo ni rahisi sana kusamehe. Na kwenye Mithali 17:13 ndo anasema kabisa utaushinda ubaya kwa nini? Kwa wema.
Kwa wema.
Lakini huwezi kuushinda ubaya kwa wema kama hauna upendo. Kwa hiyo upendo ni jambo la msingi sana, kwa sababu ndilo linalotufanya tusamehe. Kishindo, ukinikosea, kama ninakuchukia siwezi kukusamehe lakini kama ninakupenda nitakusamehe kabisa kabisa, nitakusamehe kabisa.
kabisa,
Na jambo la tatu ambalo tunamalizia leo, kwa nini tunasamehe? Ni kulinda afya yako. Unalinda afya yako.
Afya.
Msamaha ni jambo lisilo na ukomo. Ndio maana ya ile neno 7 mara 70.
70.
Aliuliza Petro, mtu akinikosa nimsamehe mara ngapi?
Mara ngapi?
Kwenye Mathayo 18 ile 21 hadi 22. Ndio tafsiri yake, haina ukomo. 7 mara 70 ni mara 490, lakini ni maana haina ukomo. Usiposamehe utakuwa na uchungu na maumivu moyoni kiasi kwamba hata kuomba utafanyaje? Utashindwa. Kwa mtu wa kusamehe, ili kuwa mtu wa kusamehe ili upate utulivu ndani yako, lakini pia Mungu aifanye ndoa yako iwe na amani na furaha. Kishindo, bado kuna mambo mengi, lakini leo tuishie haya matatu. Na mimi namuombea mtumishi wa Mungu aliyetusikiliza leo, neema ya Kristo na Roho Mtakatifu awe pamoja na ndoa yenu, aifanye kuwa bora na imara katika Kristo. Nikumbuka umuhimu wa kusamehe.
Haleluya.
Namba yangu ni 0716311759.
Naam.
Wakati wote karibuni kwa ushauri, na Mungu awabariki sana.
Irudie hiyo namba ya simu.
0716311759. Na Mungu awabariki sana.
Naam, mtumishi wa Mungu, mimi nakushukuru kwa mtiririko wa masomo yetu.
Amen.
Nadhani kuna watu wanasaidika kwa pakubwa mno.
Yes.
Na niseme tu kwamba hizi mada zinaendelea ili kutujenga. Tumeanza na mambo ya ndoa kwa sababu ni msingi halisi wa taasisi hii. Ni taasisi ambayo Mungu alichagua na aliweka kwanza.
Ndio.
Pasipokuwa na ndoa maana hamna uzao.
Hamna uzao.
Kwa hiyo Mungu alifanya hii kwa makusudi yake kabisa kuweka kwamba ndio taasisi kubwa na ni ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tumeanza na masomo haya ili kuziweka hizi taasisi ziendelee kuwa pamoja na kuleta uzao ulio bora.
Yes. Sawa kabisa.
Msikilizaji, mpaka hapo tutakuwa tumefika tamati ya kipindi hiki cha Ukristo na Vijana. Na nikwambie tu kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine.
Ndio.
Usikose kutazama kipindi kinachofuata ili ujue mada yetu itakayofuata itakuwa ni ipi.
Yes.
Mungu nakubariki sana. Mimi nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyofuata hapa Channel 10. Jina langu ni Fredrick Kishindo. Kwa heri ya kuonana.